Sana akiambia watu kanisani, achaneni na uchawi, achaneni na uchawi. Kumbe kulikuwa na mama mwingine kwa hiyo kanisa, ni mshirika wake, lakini ni mchawi, anaua watu. So there was a time alikuwa alipanga, alikuwa amepika mandazi anataka apeleke kwa soko, but kwa bahati mzuri kwake, lakini hakujua ni bahati mbaya. Yeye aliona pastor akaona sasa leo namaliza huyu leo. Akaanza kupika chai, akiambia pastor, kaa tafadhali nipike chai uniandae, alafu kunywe ndio umalize au uendelee na safari. Pastor akamwambia afanye hivi, niko naifika tu kwa hili boma hapa juu, alafu narudi, niruhusu nitakuja ndio nikunywe, alafu niteremke nikienda. Sasa naye ujinga wake ilimwambia aweke poison kwa mandazi, maana alikuwa anapika mandazi na akachukua mandazi sita. Ujinga kama itakumaliza haikwambiange hesabu hata yenye ya kitu unafanya. So ile mandazi alidunga sita, na wakati watoto wa, nini, pastor alikuwa karibu kufika, yeye alichukua mitungi akapatia watoto na akawatuma kwa mto. Na kwa mto ndio kwenye pastor anapita akienda kwake, lazima avuke mto aende ng'ambo ile. So watoto wake sita wote wakateremka kwa mto kuchota maji. Pastor alipopewa mandazi na chapati na nani na chai, ya akaamua kutwanga chai. Spirit ikamwambia usikule mandazi, beba uende nayo ama rudisha. So unajua kwa wenyewe huwezi jibebea hata kama hujakula, unangoja uambiwe chukua. So yule mama akamwambia hapana, pastor, acha nikufungie uende nayo. Along the way mchungaji akienda alikutana na watoto ule mama sita. Mandazi ni ngapi? Sita. Akapeana mandazi kila mtoto moja moja, na alikuwa ameweka sumu ya kumaliza on the spot. Kuna sumu inakuanga imevuma sana Western inaitwa ufira. Hiyo ukipewa uweze fika saa ni saa ngapi? Saa ni saa 8 dakika 11. Hauwezi kufika saa 8 na 45. Inakukata tu straight, inakumaliza straight. So wakati alipeana ule mama na akapeana akasahau watoto wake ameenda huko. Na pastor alikuwa anapenda kuimba wimbo mwingine kwa lugha ya Kizaire. Pastor Mlai wayanza bana. Ah, mimi sijui kwa Kiswahili nini. Hiyo ni Kizaire. Bwana Yesu asifiwe. What happened? Pastor alipeana kila mtoto mandazi moja moja. Wadogo wakakula mbio mbio wakitaka wapewe na wa kwanza. Kwani aliomba? Hakuomba tena mtu mwingine. Alisikia tu tumbo anaanguka, tumbo anaanguka. Wawili watatu walianza mbio, mmoja akaanguka kwa njia, wa pili wakafika kwa boma. Mmoja akaanza anajaribu kueleza ikaumana. Sasa mkubwa ndiye alimaliza akasema Pastor Mlai ametupatia mandazi tumekula. Unajua ule mama hakulia pastor. Alianza kupiga nduru, "Ui, nimeua watoto wangu wote." Kwa nini? Alipanga poison imalize mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo yakabadilika, poison aliyopangia mchungaji ikamaliza watoto wake, maiti sita ikazikwa. Alipomaliza kuzika, wakamwambia nawe funga virago ende kwenu. Akaua pia ndoa yake. So niambie, mwanaume mwenye uko tayari kumuoa ako wapi? Lazima akufie tu kwao. Hana bwana, hana mtoto, hana nyumbani, hana ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachopanga juu ya mtu, elewa Mungu hajalala. Unaweza ukapanga peke yako kwa moyo. Usisahau Biblia inasema kwamba Mungu anachunguza mpaka mioyo na anajua hata viuno vya mawazo yako. Chochote unawaza lazima kiwe kumtukuza Mungu, cha kuendeleza watu wengine. Kama ni cha kuua watu wa Mungu, hakitafaulu, I tell you. Number two, maandalizi ya uovu dhidi ya mwenzako yafaa ufahamu ya kuwa yanaweza kukugeuka. Maandalizi ya uovu yoyote juu ya mwenzako unafaa uelewe yanaweza kufanya nini? Kukugeuka. Ndio maana Biblia inasema walichimba shimo ili nianguke ndani, lakini wenyewe wametumbukia ndani. Walitega mitego, lakini wakamata wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hii siri, popote wamechimba shimo la mateso, la magonjwa, la vita, la vifo. Niliwaambia hilo shimo huo unapita ni vile ujuangi. Unalipita mpaka na wachawi wenyewe wakitega mitego hawaendangi kwingine, wanakwanga papo hapo. Niseme nisiseme? Popote wametengeneza mtego wakaweka maagano ya kwamba akiingia hapa lazima akamatwe. What happens immediately unaapia mahali pale, the Holy Spirit anakuja na anaweka daraja ya kiroho. Unatembea na hiyo daraja inakuanga invisible kwa wachawi but visible in our life. Haleluya! Unapita unamaliza, mchawi anaweza.
Anasema kwani amepita aje? Hebu nijaribu. Akienda anatumbukia ndani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chochote unapanga kikumalize, hakitakumaliza maadamu Mungu unayemtumikia ako hai. Kuna wimbo imetokea huku Tanzania inasemwa, wasichana wangu wawili wanapenda kuimba, Yesu hajasafiri yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hajasafiri anayekuokoa, hajasafiri mlinzi wako, hajasafiri anayekuangalia. Unalala usiku ako pamoja na wewe, unatembea ako pamoja na wewe. Mabaya yanakuja, anasimama, huyu ni wangu, hakuna kumwachilia. Haleluya! Hautaibishwa, hautaibishwa, I tell you. Kama wanadhani ya kwamba kukumaliza ndio suluhisho, hata Yesu alimweka kwa msalaba akisema tumekaua, tuache tuone kataendaje. After 3 days alifufuka. Wakashindwa ya kueleza, walinzi wakakimbia, akasema oh, Herode, Yesu aliyesema atafufuka amefufuka, tufanye namna gani? Wakamwambia acha tukuonge kidogo, semeni wanafunzi wake walikuja kama tumelala, wakamuiba, akatengeneza uongo. Yesu anahubiriwa hata leo, Yesu anahubiriwa hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ingekuwa irisi leo ingeonekana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Yoyote ambaye alipanga kukumaliza, I tell you the year 2026, as a man of God, kama alikupangia ukufe mwaka hii, hii ndio mwaka yake anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alisema ya kwamba anakuinda akuweke futi 6, I tell you, sio wewe utamuua na sio mimi namuua, sio mtu mwingine anamuua, mipango yake ndio inamuua yeye. Hii mwaka wa 2026, I tell you, kuna watu wanaenda ku experience matanga strange kwa familia zao. Sisemi watu wa kwenu wanakufa, lakini yeyote anatembea vibaya na mnamjua, eleweni ya kwamba wakati wake umefika. Bwana Yesu asifiwe. Taimu yake ya kuenda imefanya nini? Imefika. Chochote alichopanga atakumaliza nacho, hicho ndo kitafanya nini? Kitamumaliza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wengine wamepangiwa Nairobi, nitawakubali. Ninakuambia Nairobi na kukubali. Wengine waliambiwa wako na taimu kidogo watoke. You are maneuvering this Nairobi, and not only Nairobi but all Kenya. Watu wengine mmeoleka mnadharau wenye ni single mothers. Nakuambia marriage inaisha. Inaisha, ulio wadharau wanaingia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwanamke hapa Kenya ameshawahi oleka, ameoa, sijui alioleka na 70 years. Be rest assured, hata hapa ndani sijaona mwanamke wa 70 years unaenda. Kenya mtu alioleka na 70 years kwa mtoto wa 27 years. Usiseme ilikuwa marriage, we are talking about marriage, not about nini wealth. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinaitwa mali. Wacha toa kwa mali hapo. Tunazungumzia kitu kinaitwa ndoa. Wacha nikwambie. Uko kwa ndoa unaringa, unaambia watu ati ehe, hata wenye wana ndoa mara sijui namna gani mtaniambia nini? Ninakuambia ukiringa na ndoa hiyo kwa watu ambao hawana ndoa, yuko Mungu apeanaye ndoa na tena anaweza iharibu. Ukiongelesha watu vibaya, hiyo ndoa inaenda. Tulikuwa na watu walikuwa kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hii maandiko tunasoma, tuna mwanamke alikuwa ndani, alikuwa anaitwa Vashti. Ndiye alikuwa mke wa kwanza wa mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa ilivunjika immediately wakati mfalme Ahasuero aliita Vashti akuje, Vashti akakataa. Ndoa ilivunjikia hapo. Mfalme akaona malkia akapendezwa naye na akamchukua Esther akamwambia karibu. Ukiringa na watu kwa sababu uko na ndoa, ndoa yako imeanza kuandaliwa kuisha. Even if your husband loves you as a crazy person, your marriage is about to be off, to be called off. Haiko? Wewe unaringa na watu hata kwa sababu labda uko na mzee, uko na mwanamke mzuri. Let me tell you one thing. Remember, marriage ni siri ya watu wangapi? Na Biblia imesema kwamba iheshimiwe na watu wote. Lakini umekosesha heshima ndani ya marriage yako. Kila wakati ukisema, unasema unaangalia, mimi ndio niko na mzee anahubiri Injili, watu wengine hawana wazee. Ninakuambia huyo mzee wako plus na Injili anahubiri, anaenda. Mungu hajakuita uringie watu.
Watu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuita ufundishe.